Tunawaombeni, aliyefanya ni huyu, ila sisi tunakosea wenye midomo midomo. Tunawaombeni, mnakuja kutufariji wenzenu. Na ninachoshukuru kingine, unajua mtu mbaya sana naye kaa kimya, anaweza kukunywesha hata sumu. Mimi nawashukuru sana, mlikuwa mnaongea sababu mnatupenda. Mungu awasaidie na awatie nguvu. Nashukuru, karibuni pale nyumbani.
Kwa majina naitwa Roida Jimu Kamage, ni mwenyekiti wa kijiji cha Misiwa, mwenyekiti serikali. Napenda kuwashukuru vijana waliochimba kaburi la kumlaza huyu marehemu Alfani. Pia nawapa pole wananchi wote kwa kifo cha huyu Alfani ambaye alitenda tendo baya, aliua kwa kijana mfanya biashara mdogo ambaye hana hatia. Kilichotuchelewesha kumstiri huyu marehemu, wananchi walikuwa wamegoma kusogeza yale maiti ya marehemu kwa sababu ndugu zake, hasa dada yake na mke wake, wakati tunatafuta mwili wa yule kijana aliyeuawa, walikuwa wanatukana matusi kwa watu wanaotafuta. Ndiyo maana wakasema leo hii wazike wao wenyewe, sisi hatusogei. Hiki kitendo wametufanyia vibaya. Basi wakajitetea wale watu, ndugu zake na marehemu wakajitetea kwamba samahani, tulikosea, tulipe. Wananchi wakawapangia kiwango, lakini kufika mwishoni wamewasamehe, wakasema hatutaki hela yenu, sisi anatuuma yule kijana aliyewawa kwa sababu ya huyu Alfani. Wakawasamehe, wakaenda makaburini kumzika huyu Alfani kwa ushingo upande. Tumezalilika kijiji, kata, wilaya pamoja na mkoa. Tendo hili ni baya sana vijana pamoja na ninyi akina mama. Nawapa pole ndugu zake na marehemu yule wa Arusha. Poleni sana, nawapa pole. Na lingine, wafanyabiashara wasije wakaogopa kuja huku. Karibuni sana. Hili tendo ni mwisho.